Rais wetu Mheshimiwa William Ruto, sisi watu wa mlima na watu wa Kirinyaga ndio tulikupigia kura. Hatuwezi ongea beyond 2027, lakini ujue uko kwa hiyo ofisi sababu ya zile kura zetu tulikupea. Ukipanga hiyo mambo yote unapanga hata ukichukua Mbamba, na tunajua ile siku ingine ulifukuza Gachagua. Kumbuka sisi ndio tulikufanya uingie kwa hiyo ofisi. Au kina Mbamba na hao viongozi wengine wa kutoka Mombasa na kule kwingine walikuachilia, hawakuwa wanakutambua. Sisi ndio tulisimama na wewe. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo ukigawa hii keki ya Kenya, kumbuka watu wa mlima. Na mimi nataka nikuombe ile barabara tulisimama na wewe pale siku ingine pale Kagumo, na nikakwambia inafanyiangwa launching, the following day contractor anaenda. Saa hii ukienda alikufuata. Watu wetu wanaumia na wanakuomba kwa sababu sisi ni walipa kodi. Hiyo barabara imalizike. Kwenda mbele sisi tumeamua kama watu wa mlima. Sisi hakuna basi ya mtu mwingine tutaingia. Sisi hatuendi harusi tena na basi ya mtu mwingine. Sisi tuko tayari na tumeambia Rigathi Gachagua, launch a new party, we are ready to board all of us. Ukweli ama uongo watu wetu?
I thank God for you, Mheshimiwa. Umeitisha barabara na umeitisha kwa heshima. Na ukasema we did this for you, so you need to give us this. Si ndio? So hiyo hata mimi nasema as the people of Mount Kenya and Kirinyaga County, tulipeana kura zetu almost 100% to this government. So while the government inafanya kazi yake, while government is being broad-based, let the government not forget this county of Kirinyaga. Hizi viti za PSS ambazo zinapeanwa, serikali msisahau Kirinyaga ilikuwa wapi? Ilikuwa hapo. So mkipeana pia msisahau watoto wetu walikuwa wapi? Hapo. Kwa hivyo wasisahaulikane. Ama namna gani? The previous government we had 3 PSS, this government we have 1, lakini Mungu ni mwema. I know things will continue being good. Without noise, let us look forward to getting services delivered. Let us look forward to being a people wenye wako peaceful.